Umaskini wetu ni mkubwa sana. Uongo kweli? Kuna mtu anabishana na hilo? Tumejaliwa rasilimali za kila aina na Mwenyezi Mungu. Uongo kweli? Nchi hii ni nchi ya kwanza kwa kuwa na mlima mrefu kuliko yote bara la Afrika, wa pili duniani, mlima Kilimanjaro. Ni nchi ambayo ina ziwa pana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria. Ni nchi ambayo ina ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Tanganyika. Ni nchi ambayo ina Tanzanite, haipatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Ni nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Leo asubuhi nilipokuwa naangalia bei ya dhahabu kwenye soko la dunia ni 255,000 kwa gramu. Sasa nikisema gramu watu wa hapa Mnazi Mmoja sijui kama mnanifahamu. Gramu moja ya dhahabu ni ukichukua ule wembe ukiuvunja hivi, kale kawembe kamoja kale ndio gramu moja, shilingi 250,000. Ni nchi ya tatu duniani kwa kuwa na dhahabu nyingi. Ni nchi ambayo hapa kwenu Selous mna madini yanaitwa urani, yanatumika kutengeneza mabomu ya nyuklia, yanatoka Tanzania. Ni nchi ambayo ina madini yanaitwa nickel na cobalt pale Kabanga, yanatumika kutengeneza ndege, engine za ndege na betri za simu. Ni nchi ambayo ina kila kitu. Hapa kwenu mna gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Afrika nzima hakuna nchi inatufikia kwa kuwa na gesi nyingi ya asili. Tuna bahari umbali wa kutoka Mtwara kwenu hapa mpaka Tanga kilomita 1600, na ukiingia kwenda ndani nautical mile 2000, I mean nautical mile 400, ambao karibia kilomita si ngapi huko. Kwa ni nchi ambayo Mwenyezi Mungu ameibariki sana. Ardhi yetu ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ukiziunganisha pamoja hazitufikii kwa kuwa na ardhi kubwa. Lakini watu wetu ni maskini. Na tuko maskini sio kwa sababu hatuna rasilimali. Mwalimu Nyerere alisema ili taifa lolote liendelee linahitaji watu. Watu ni sisi. Tunahitaji ardhi. Ardhi tunayo kilomita za mraba 945,000. Tunahitaji siasa safi na uongozi bora. Sasa kama tuna watu, tuna ardhi ambayo nimetaja rasilimali ilizonazo, kwa nini watu wetu ni maskini? Watu wetu ni maskini kwa sababu ya uongozi wa hovyo na hakuna siasa safi kwenye nchi hii. Uongo kweli? Wabunge wetu wanaokwenda bungeni hawafanyi kazi ya wananchi. Rais anapopitishwa hafanyi kazi ya wananchi, anafanya kazi ya wageni, anafanya kazi ya Wachina, anafanya kazi ya wazungu, anafanya kazi ya Waarabu, anafanya kazi ya watu wengine mataifa ya nje. Ndio maana gesi yenu ilipotaka kuchukuliwa hapa, yaliletwa majeshi hapa. Nasema uongo? Nasema uongo? Yaliletwa majeshi ili gesi itoke hapa miaka 12 iliyopita, mmeshasahau? Na tukaambiwa gesi italeta utajiri Lindi na Mtwara. Uongo kweli? Na hata bwawa la Mwalimu Nyerere lilipokuwa linajengwa juzi, tuliambiwa umeme utashuka bei. Umeme umeshuka bei? Sasa matokeo yake ya kuwa na viongozi wabovu, maisha yenu ni magumu. Na hauwezi kutegemea kwamba nchi ambayo ina utajiri kiasi hiki, watu wa usalama wa taifa ndio hawa wanahangaika na Chadema, badala wahangaike na maisha ya watu ambao mmekuwa maskini namna hii. Wanatembea, wanahangaika na kurekodi, wanahangaika na nini. Tunafanya kazi ya kweli ili tuiondoe sisi madarakani, tubadilishe maisha ya watu, kwa sababu wamechosha na hawawezi kubadilisha maisha yetu. Sasa katika hali kama hii, ndugu zangu, hatutegemei nchi hii chini ya watu hawa ibadilike. Tutaendelea kuwa maskini. Nikiwauliza nyie hapa, wengine wenu hapa si wakulima wa korosho? Nasema uongo? Bei ya korosho leo, korosho imegeuka sio zao la biashara, imegeuka kuwa zao la kisiasa. Uongo kweli? Leo makato, wewe unaenda shambani, unapiga dawa mwenyewe, umepanda mti mwenyewe, unautunza mwenyewe, ukija kuvuna serikali inakata kwenye kila kilogramu moja ya korosho shilingi 1250. Haya maneno nazua au ya kweli? Makato kwenye kilo ya korosho shilingi ngapi? 1250.
Serikali inayojali watu wake, watu wa chini, wakulima maskini, inawezaje kukukata shilingi 1200 kwenye kila kilo ya korosho? Ina maana ukiwa na kilo 100 ya korosho wanachukua shilingi 120,000 hapo. Kwa nini? Kwa nini wachukue 120,000 kwenye kilo 100 tu ya korosho yako? Walienda shambani na wewe? Walipiga dawa na wewe? Ulipokuwa unaokota walikuwa na wewe? Hawakuwepo. Sasa serikali inazojali watu ni serikali ambazo zinapunguzia mwananchi mzigo. Haya, hiyo kilo moja ya korosho wamechukua shilingi 1200. Ukienda tena kununua sukari, serikali hiyo hiyo imeweka tozo kwenye bei ya sukari tena 18% inaitwa VAT. Kwa kama sukari hapa mnanunua shilingi elfu ngapi? 3,000. 18% 3,000 hiyo ni shilingi ngapi? Karibia shilingi 400, 500 wanachukua tena kwenye kila kilo ya sukari unayonunua. Ukienda kununua kiberiti kuna shilingi 18 pale tena kwenye kiberiti unachonunua shilingi 100. Ukienda kununua marapa kuna kodi pale. Mafuta ya kipande, mafuta yanayowekwa kwenye pikipiki kuna kodi pale. Sasa nyie mtapataje unafuu katika mazingira kama haya? Haya, vijana hawana ajira. Serikali yenu inawaambia dunia nzima kuna tatizo la ajira. Haya, mmejiajiri hapa, mnaendesha bodaboda. Hizi bodaboda zote mnazoona zinahitaji matairi ya bodaboda. Uongo kweli? Si ndio hivyo? Miaka ya 70 Mwalimu Nyerere alijenga kiwanda cha General Tyres cha kwetu, kilikuwa kinatengeneza matairi ya magari, kinaajiri Watanzania wenzetu. Leo tunaagiza boda tairi kutoka China. Kwa hiyo kijana wa hapa Mnazi Mmoja, tairi ya bodaboda ikiisha, akienda kununua hiyo bodaboda imetoka China. Kwa hiyo ananunua ile fedha inakwenda China. Sasa wewe ajira unapataje kama fedha unayozalisha ndani yako inachukuliwa hapa inapelekwa kutengeneza ajira China? Si kama mnaelewa ninachokizungumza? Kama watu wa serikali wangekuwa na akili, si wanajenga hicho kiwanda hapa? Hicho kiwanda sikingekuajiri wewe. Wewe ukipata fedha si unanunua korosho kwa yule. Yule akipata fedha si anapanda bodaboda ya yule. Yule bodaboda akipata fedha si anakunywa chai kwenye mgahawa. Yule mgahawa akipata fedha si ananunua mboga za majani kwa huyu. Fedha inatembea within wananchi kuliko kutolewa hapa inapelekwa China. Alafu tuna watu wanaitwa viongozi serikalini. Hawa ambao wanaagiza mpaka toothpick kutoka China, miti inatoka hapa kwetu inaenda kutengeneza toothpick China, tuletewe hapa. Unatengenezaje ajira kama kila kitu unaagiza kutoka China? Kama unga wa ngano unaagiza kutoka Ukraine au kutoka wapi? Saudi Arabia jangwani. Unatengenezaje ajira kwa watu wako? Matokeo yake ni kuambia nyie tatizo la ajira ni tatizo la kidunia. Tatizo la ajira sio la kidunia, ni tatizo la Tanzania kutokana na viongozi wa hovyo walioko madarakani wanaouza rasilimali zetu, wanaofanya nyie maskini mkose kazi ya kufanya. Mnalima ufuta hapa, bei mnapanga nyie, wanapanga wenyewe, si ndio? Tulipokuwa bungeni tumepambana, bandari zetu zilikuwa hapa, leo zimekabidhiwa kwa Mwarabu, kwa Dubai. Dubai mwaka 70 ilikuwa na watu 70,000. Tunye watu wa Lindi wengi kuliko waliokuwa Dubai jangwani. Leo wako milioni 3 tu, watu milioni 3. Sisi tuko milioni 63. Sisi watu milioni 63 hatuwezi kuendesha bandari, watu milioni 3 wanaweza kuendesha bandari. Mnanielewa vizuri?